Kijana mdogo wewe. Kijana mdogo, usikii nikikuita? Hey, wewe kijana mdogo.
Ndiyo Malkia.
Ah, nakuita hiyo masaa yote.
Pole. Pole pole Malkia.
Hujui mimi ni malkia?
Najua ni Malkia, sikuwa nasikia Malkia.
Ha, hii ni sigara gani kwanza uliniwakishia?
Hiyo ni Oris Malkia.
Ah, si unajua situmiangi hizi.
Ai, pole pole, hakukuwa na fegi ingine.
Ah, hebu nioshe hizi miguu.
Nimeona nikuletee hii.
Achana na hizo stori zako za wana.
Sawa sawa. Hiyo kwani haijakufurahisha ama ni aje kumeenda?
Ah, we, acha ujinga bana.
Pole pole Malkia.
Unajua unaongea na malkia.
Ndiyo Malkia. Najua naongea na Malkia. Bidhaa leo umeshindaje?
Nimeshinda vibaya, ona unaniwakishia vitu zenye zivutangi. Alafu hapa nikawa kuna biashara yangu inaenda vibaya.
Pole pole pole. Ehe.
Hebu kuna watu nilipea kazi, sijui kama wamemaliza hiyo kazi.
Hebu kwanza ongea na wao ujue ni aje kwanza.
Hiyo, wakikuwa wamefanya hiyo kazi vibaya, nitaingia kwa shida. Hello, mkwaje? Alafu ile mboka niliwapea mmefanya aje? Iko aje kazi? Oh, mshamaliza. Hey, hiyo ni vizuri. Oh, mko na pesa? Saa hizo pesa usinidepositie kwa simu, niwekee kwa akaunti yangu hiyo ya Equity. Cooperative imejaa. Nakwambia M-Pesa yangu imejaa na Cooperative Bank. Saa hizi tukiweka pesa italeta shida. Wewe niwekee kwa Equity Bank. We, si unioshe hiyo miguu vizuri.
Saa ndio Malkia.
Sawa, hiyo maiti mmetupa. Umefanya vizuri kijana wangu. Nitakujia mshahara baadaye. Wewe niwekee hiyo kichele kwanza. Kwa Equity Bank. Sawa. We, si uoshe malkia miguu vizuri bana, eh?
Ndio Malkia.
Hata unafaa bana unilambe hizo miguu ama?
Sawa sawa Malkia. Bidhaa Malkia, leo umeshindaje?
Umeshinda poa.
Umeshinda vizuri eh?
Mm.
Nasikia mnaongelelea biashara hapo kwa simu.
Mm.
Inatakaga hivyo.
Mm.
Bedhe unasikiaje hiyo fegi?
Iko tu sawa lakini si unajua tu situmiangi fegi.
Eh, lakini unajua kukuwa na ingine kwa duka, so imebidi tu nimenunua hiyo kwanza.
Mm. Fikisha maji huku, niosha hadi huku bana. Mbona unaniosha osha nini huku kwa miguu peke yake?
Sawa, sawa. Sawa, pole Malkia, acha.
Ama nitoe nguo nioshe mwili mzima?
Ah, si utanimaliza Malkia ukitoa nguo bwana.
Ah, we ni kijana mdogo.
Ai, kijana mdogo, kumaanisha nini? Hadi paka mzee unywa maziwa.
Mm.
Mm.
Lakini wewe unajua hii ni gari kubwa uwezani na mimi ni malkia.
Eh. Ai, siwezani aje.
Mm.
Mi nakwambia hadi lori inaendeshangwa pia na watu wafupi.
Mm. Ai.
Bora niko na inches.
Na si hebu naweza guza hizo inches.
Nitakufika hadi huko ndani. Ai, wataka kuguza?
Eh, kuja hapa mi ni malkia bana.
Ah, guza basi. Bora usistuke.
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
Unasikia?
Kanakaa kadogo, kadogo sana.
Kadogo ni kadogo kwa sahi, lakini kiamuka
Hey, hey. Ah, we yako kakitu kako ni kadogo sana wewe.
ako sahi imelala, lakini nakwambia ikiamka inakutingiza.
Inalala mbele ya malkia. Mi kwani nini sina eh?
Mm?
Uoni hizo?
Enyewe naona uko fiti.
Mm.
Eh. Kwanza hizo mapaja.
Mm.
Mi nakwambia nikiweza zilalia, ah, siwezi amka.
Mm. Acha hizo story bana, hebu nioshe miguu.
Saa Malkia, haina shida.
Kuna biashara mingi hapa. Hello. Oh, mumeua hao watoto? Eh, nilikuwa nataka kidini zao. Si unajua mi ni malkia bana, nitakupanga ama? Eh, nilikuwa nataka kidini mbili na ni za watoto wadogo. Na unitolee pia na roho. Sawa, tutapatana ile place. Eh, nitawapea pesa.
We, si uniosha hadi huku bana. Ni nini wewe kijana mdogo?
Ni sawa, ni sawa Malkia, ndakuosha pia kwa mapaja.
Mi ni malkia bana, ni nini?
Hakuna shida Malkia.
Unafaa hadi ulambe hizo miguu. Mi ni malkia.
Nile na kuangalia naona hii urembo bana. Hii urembo imepita kiasi.
Ah, mi ni malkia wako. Mi ni malkia wa baharini.
Ndio. Ndio maana wewe ni malkia.
Mm.
Juu wenyewe urembo ile wakati yenye ulikuwa unaumbwa.
Mhm. Mhm.
Eh, yenyewe Mungu alikuwa na masaa yako.
Wewe kijana mdogo unapenda kunienjoy sana wewe.
Ah, lakini unajua Malkia, we uko na urembo ingine yenye iwezi.
Mhm. Iwezi fanya nini?
Ah, hii urembo yako.
Mm.
Uko na urembo mingi zaidi.
Mm.
Mm.
Mm. Kwanza hebu inua hiyo nguo vizuri, unioshe vizuri. Nataka unioshe vizuri.
Sawa sawa Malkia.
Hivyo.
Hivyo, si ndio?
Mm.
Na Malkia wewe ni mweupe, sikuwa nadhani wewe ni mweupe hiyo kiwango hicho.
Mm.
Eh.
Okay. Kuna kazi nilipeanga Otis anifanyia, sijui huyo kaa amenifanyia hiyo kazi. Unajua saa zingine anakuanga na mchezo.
Nani Otis?
Anakuanga huyo Otis. Nampeanga kazi saa zingine ananifail.
Ai, kwa nini?
Ah, huyo kijana anakuanga na mchezo sana. Na tunakosana lakini saa zingine kazi yake huifanya fiti.
Ako na mchezo? Mhm.
Anifanyanga kazi fiti ndo saa zingine hata akinikosea siwezi mkasirikia. Sahii hata sijui mahali yako.
Kwa hivyo hebu unaweza jaribu kumpigia simu ufuatililie kwenye yako. Ujue kama anafanya kazi ama ni upuzi tu ako nayo.
Ha, Otis anakuanga na maringo ingine. Unaweza mpigia simu anaizoom tu hivi, anaiangalia na achukui.
Otis moja.
Kwanza anikasirishanga huyo.
E, na Malkia si umeweza.
Ha. Ah, we hebu osha hizo miguu zisafike, zinafaa zing'are bana.
Eh,
Hmm?
eh.
Hmm?
Unaniweka kwa majaribu Malkia.
Majaribu gani?
Ai, uko na urembo bwana.
Hmm? Hmm.
Mm.
Sasa sijui kama Otis atachukua hiyo simu yangu ama atanini, ataiangalia.
Hebu jaribu kumpigia.
Anakataa kuchukulia malkia, eh?
Hebu jaribu kumpigia usikie atasema aje.
Huyo Otis saa zingine, lakini ni kijana mzuri by the way.
Ni kijana anafanya kazi, anaweza kazi.
Huyo afanyanga kazi akuwa amejituma sana.
Mm.
Mm.
Sasa Malkia,
Sasa wewe uko na bibi?
mi sina bibi, mi niko single.
Lakini vile nimeguza hako kamboro kako nimesikia ni kadogo.
Ni kadogo?
Eh, uwezani na hii mali.
Ah, lakini ai, usijali.
Mm.
Tukifika kule, tukifika kwa mchezo, ai, utastuka.
Mhm.
Utaona mnyama.
Hai, ukweli.
Eh, utawezana nayo.
Mimi
Mm. Unajua wahenga wanasemanga ukiona simba amenyeshewa, usidhani ni paka.
mhm. Eh.
Eh.
Nimejaribu kupigia Otis hadi achukui simu zangu, sijui ama ameenda ile umalaya yake. Unajua huyo kijana na umalaya.
Mm?
Haya ya. Huyo kijana anapenda umalaya, anapenda wanawake. Kwanza apendangi kuona matako.
Na ukamsa onangi yako.
Aonangi. Nasikia kuna mtu anabisha kwa mlango, ni nani huyo?
Acha niende niangalie.
Hebu niangalie ni nani anabisha kwa hiyo mlango.
Sawa sawa.
Ah, hodi.
Karibu karibu. Ni Bwana Otis. Otis.
Kwani ulikuwa unaosha mboro?
Ah, nilikuwa naosha Malkia. Anasema ati ufanyi kazi siku hizi, nini mbaya?
Nilikuwa kwa mission nashughulikia watu, kazi nilikuwa amenituma niifanye.
Mhm.
Ndio nimeingia sasa.
Hadi simu anajaribu
Mkuu.
Mm.
kukupigia.
Mkuu lazima utolewa kwa chama, pole mkuu wangu.
Hey, nimepiga simu, nimekupigia simu, yani hadi simu zangu uchukui bana.
Pole mkuu, nilikuwa kwenye ile shughuli.
Mm.
Nilikuwa nimetumwa nikashughulikia wale watu.
Mm.
Ule mama unajua aliendelea kusumbua watu ule mama ule.
Mm.
Nilikuwa nang'ang'ana naye kwa kumpa ile adhabu. Unajua anataka kuleta ule mkuu, ule mkuu wako sasa, ule queen mwingine.
Eh. Mhm.
Wakati ulikuwa unasemekana utolewe, sijui ulisharudishwa sasa.
Mm.
Nataka kuleta queen mwingine. Sasa nilikuwa nimetumwa huko.
Mm.
Nilikuwa kwa yule amekwenda kumshughulikia, lakini nilishamaliza hiyo kazi. Ndio maana sikuwa napokea simu.
Ah, hiyo ni kazi mzuri. Najua wewe huwezi niangusha.
Lakini nilikuwa nimeingiwa na wasiwasi na kupigia simu nashindwa, he, ni aje uchukue simu zangu ama umelemewa na kazi bana.
Nilishughulikia. Yeye niliamua na kazi mwanzo nilikuwa na hii pete.
Mm.
Na wanyorosha lazima watii. Hata mama nimemnyorosha sana huyo, Pastor Nancy huyo mama.
Hey. Mm. Mm.
Alishachukua mtoto wake.
Ah, hiyo ni vizuri sana.
Lazima aende baharini.
Lazima.
Ndio maana sasa tuko huku sasa.
Mhm.
Huku pwani, ni pwani ama ni wapi huku umeniita? Nimeharakisha kufika.
Huku ni pwani Mombasani.
Ndio tuanze mipango sasa ya kuanza kuwashughulikia.
Mm.
Mwanzo nafahamu ule daktari venye mambo imekuwa.
Mm. Mm.
Uliwakataza waache kuingia live, niliona hata jana.
Mm.
Waliweza kuingia tena mkuu.
He, na imenikasirisha hiyo kitu.
Hadi wakapigia ule mama simu.
Mm.
Bado mama asikia na wapo usaidizi.
Sasa tutafanya aje?
Waokoe daktari, ila kuna shida ingine mkuu.
Gani hiyo?
Kuhusu huyu Juma huyu.
He. Mm.
Huyu mzungu huyu ni mzungu ama albino huyu garagari ya malaya.
Mm.
Kuna shida imetokea tena.
Mm.
Sasa
Mm.
tunaweka hii mic hapa kwanza, hizi mic za Pastor J.
Hey, Jumia hata sikusikii bana. Umekaa mbali.
Sasa unasikia mkuu wangu.
Mm.
Wewe washe kinembe vizuri.
Ndio, Otis.
Ebu sugua huku na unilambe lambe hizo miguu. Mimi ni malkia bana.
Ulambe hadi hizo fudhe.
Sawa sawa Malkia.
Mm.
Zing'are.
Ndio.
Kabisa.
Mbona afya jiangalie huko ndani? Kwani umeona shimo?
Ndio Malkia, naona mazuri hapa.
Unaweza niwe kifaa ya mkuu.
Kifaa nawezana nayo, akinipa nafasi.
Hey, lakini huyu
Mwana mkuu hata ako kwenye bezi yake.
Ndio namsafisha.
Kitanda iko fiti.
Ndio namsafisha, ndio tukiingia huko tunaweza kucheza.
nimeguza ka kitu kake. Hakuna kitu, ni kadogo kama ka mtoto mdogo.
Oze yani kwa hiki.
Malkia usiseme hivyo.
Ah.
Wewe mwenye queen wetu ameweza.
Unaona stima imenyeshewa.
Ako na mafru.
Queen ameweza mafurumba nyaa nazo
Mafru mbanya.
Mm.
zinanimaliza hapo na mapaja.
Suosho kitu. Akupe zoezi. Akupe mechi.
Hadi ameshindwa na kuosha mguu sasa kwa kitanda atawezana kweli huyu?
Natamani
Muone tattoo ya chama.
naiona.
Eh, hii ni ya chama. Mi ndo mkuu sasa.
Natamani kuilamba. Nione
Sasa mkuu nishafika.
Mm.
Ndio maana nimefika hapo mwanzo kuna shida.
Shida gani hiyo?
Kuhusu ule Juma huyu albino huyu mzungu garagaria.
Ako ka albino Kenya akaoni vizuri, nimeona jana live.
Na waliweza kupigia ule Pastor Nancy jana simu ili aweze kuwasaidia.
Mm.
Na yeye kwake kuna moto, niliwakisha moto huko. Niliweza kuchukua yule msichana wake Miriam vile ulinituma kabla ukuje utolewe huko.
Eh. Eh. Mm.
Nishampeleka huko mahali anafaa kuwa. Hata waionekana tena. Tuone kama ataendelea kuombea watu huyo mama.
Mm.
Ila sasa kuna shida ingine, niliona watu wamerudi kuingia life.
Mm.
Wakati huo umerudishwa huku. Ndio maana tuko huku pwani sasa.
Mm.
Tujipange kuonyesha moto. Naona umechukua nyumba nzuri sana mkuu.
Eh, hii ni aka ni kanyumba kangu kwa saa hizi.
Hii unajienjoy na hapa pwani.
Mm.
Ukipanga meshi meshi zako.
Eh, mambo ni mdogo mdogo tu huku.
Huyu mtu wetu wa mkono sasa ndio umeamua sasa umpe hiyo kazi.
Aka kijana nimekachukua tu huku nikapee kazi lakini
Na Kinembe yako wapi wewe? Wewe.
ndio nani Kinembe?
Kinembe yako wapi? Kinembe, ni Kinembe ama ni Kinesh?
Kinesh.
Kinembe ametoka nje kidogo.
Kinembe. Sasa mkuu, mimi kuna shida yenye iko ndo maana hivyo umeniita.
Eh. Mm.
Nimeshughulikia wenye ulinituma nishughulikie na bado naendelea kushughulikia wengi.
Mm.
Na lazima watatii.
Lazima.
Niwaambie pete raundi hiyo wanasema watawezana na mimi.
Mm.
Sioni wakiwezana na mimi mkuu.
Hawezani.
Na watalia, watapiga nduru.
Lazima.
Hata wewe mama saizi analia na kupiga nduru.
Mm.
Hata atumie mafuta zake.
Hiyo ndo furaha yangu.
Hiyo Biblia zake na maombi yake.
Mm.
Hii chama waweza na hawezi pata nyumba kama hii. Ile nyumba yake inakaa garagari kama ile ya Pastor J, ya J David.
Hawawezi.
Hawa watu wanaoomba hawana kitu yoyote mkuu.
Mm.
Najua umerudishwa utakuwa na nguvu na watu wataweza kutuweza.
Mm.
Utafanya kazi.
Mm.
Pole nilikuita malaya kwa kukutusi mkuu. Nikikuita malaya nikuita kila kitu. Mwanzo ilikuwa ni hasira, tulishindwa na huyo daktari.
Mm. Mm.
Huyo daktari sio mtu wa kutushinda sisi.
Hawezani na sisi.
Sasa shida nyingine ni huyu.
Juma huyo albino. Mwanzo ujua alisaidiwa na huyo Joshua. Na hapo ndipo shida hiko. Joshua aliweza kumsaidia huyu Juma. Na huyu Juma kuna mambo mengi anajua mkuu. Kuna mambo mengi sana anajua kuhusu hiyo fimbo. Hadi anajua mpaka mahali hiyo fimbo ipo.
Hey. Sasa inabidi tumuende.
Mimi nafanya kazi ipasavyo mkuu, silali. Ninavuruga watu kila mahali ili wasiweze kupata usaidizi. Hata wakina Bella wakati waliingia live wakaitwa, wakapigiwa mama simu hiyo Pastor Nancy. Tulifunga kila kitu, hata watu wetu walikuwa kule, wale waliwatumwa huko YouTube ili udaktari asiweze kupata usaidizi ama wapate hiyo fimbo mkuu.
Afai kupata usaidizi wowote huyo.
Ila shida huyu Juma ndio shida kwetu.
Na sasa tutafanya aje Otis?
Naenda kuharibu mipango mingi yenye tumepanga. Unajua kuna watu wanafaa waletwe. Huyo Juma alikuwa anafaa aende apelekwe huko Tanzania tuuze viungo vyake kama walivyoagiza wale wakuu wa hii chama na wale wengine wanaonunua hizo viumbe. Mwanzo inaenda kutumika kwa ile nguvu huko Tanzania. Ila huyu daktari Joshua alimsaidia, na huyu Juma anafahamu na kujua mahali hiyo fimbo ilipo. Hata hao akina Jay waliongea na yeye jana. Wakamwambia watampa shilingi 400,000 ili awapeleke mahali hiyo fimbo ilipo. Hiyo fimbo, nataka ni confirm kama wananipigia simu. Mkuu. Halo.
Maji yako baridi sasa.
Poa, niambie inakuwaje?
Unasikiaje?
Niambie.
Kwa sawa.
Kwa fiti.
Bado siweza kufahamu, nieleze ili niweze kujua. Nani huyo? Oh, nakupata. Kisaa kidogo tu, kidogo tunakupigia kidogo. Huyo ameweza kunieleza bado wanaendelea kushughulikia hizo vitu ili tuweze kumaliza. Kidogo tu mkuu, ni nichukue nini hapa ndo tuweze kujua inakuwa aje.
Sawa.
Wewe endelea kuosha miguu wewe. Mkuu mng'arishe. Wacha kuangalia mapaja.
Ni sawa Otis, hii mapaja inaniweka kwa majaribu mbaya.
Utia jeshi ndio kinembe.
Unafaa ung'arishe hizo miguu kwa saizi niko na mawazo kai.
Ndio malkia, kung'arisha nang'arisha. Naona unang'ara.
Sasa huyo Juma sasa kina Jay wanampea 400,000 ndo aonyeshe hiyo fimbo. He, enyewe wewe umeingia kwa hii chama juzi, lakini sijui kama uko na unaweza kuwa na kitu unaweza niambia tunaweza fanya tushike huyo Juma.
Kwa sasa malkia, kwa sasa kulingana na venye naona, hakuna kenye naweza sema.
Unajua? Sasa unajua huyo Juma ndo tatizo kubwa juu kama anajua fimbo mahali iko, hiyo fimbo unajua ikichukuliwa sasa sisi ni kwisha.
Unajua?
Juu hiyo fimbo iko na mambo mingi, iko na uwezo mingi sana kwa hii chama yetu.
Ndio.
Na wakichukua hiyo fimbo, unajua Pastor Joshua atapona.
Kwa nini?
Na bado sijui tutafanya aje juu pia huyo Juma tulikuwa tunafaa tumpeleke huko Tanzania tumuuze. Unajua bado hiyo ni pesa mingi itaingia kwa chama chetu.
Mkuu.
Ni pesa mingi.
Hata nilikuwa naongea na wase tukijua tuweze kujua huyo Juma. Hata nimekuja na picha yake ili tuweze kujua huyu mtu.
Hebu nionyeshe huyo mtu kwanza.
Ngoja niseti hii mic ya huyu Karagaria.
Garagaria.
Huyu Karagaria malaya. Jay, sasa amechanganyikiwa Jay, hata hajui, hata halali kwa nyumba mkuu.
Huyo ni malaya. Ili uweze kuelewa.
Mm.
Mtu mwenyewe ndo huyu. Huyu ndo huyo Juma huyo. Huyo albino.
Huyu ndo huyo Juma huyo.
Huyo.
Ah.
Huyu tulimpa shilingi 400,000 mkuu. Hata sio malaya, malaya hawezi pata hiyo pesa akina Jay.
Mm. Hawezi pata.
Ila kupitia huyu daktari Baraka.
Eh.
Kwa heshima ya huyu Baraka huyu.
Mhm.
Akakataa hiyo 400,000. Na mkuu huyu ndo anaweza kujua mahali hiyo fimbo ilipo. Mwanzo huyo daktari aliweza kumsaidia.
Mhm.
Sasa huyu Juma, huyu garagari ya malaya, tunamhitaji bado.
Mm. Mhm. Mhm.
Na sasa juu tumeanza kumpeleka hivi na tunamleta mpaka hapa.
Mhm.
Anataka tumpe shilingi 100,000. Na hiyo ataweza kupata kwetu. Mwanzo tulimpa shilingi 400,000 akakataa mkuu.
Mhm. Mhm.
Na ndio huyu malaya huyu anaenda kuharibu mipango yetu. Unaweza kuongea na ili uweze kudhibitisha niliongea na yeye.
Mm.
Na tukampa hiyo pesa ili aweze kutupa hiyo fimbo.
Mm. Na sasa Otis, unajua huyo bado tunamhitaji sana kwa ukaribu. Tukishafanikiwa kupata ile fimbo kupitia kwake,
Tunaweza kama sisi tuko huku bahari, tuko huku pwani huku. Ni tung'ang'ane sasa.
Tukishafanikiwa kupata ile fimbo bado tutaenda kumuuza pia huko Tanzania tupate zile pesa.
Kuna wale wakuu wanahitaji hizo viumbe vyake mkuu.
Mm.
Na sasa hivi nafaa tupange, tujue wenye tutaongea naye, tutaweza kumconvince. Mwanzo anaitisha shilingi 100,000.
Mhm.
Tuseme ni kama tunampa. Ila hakuna pesa tunaenda kumpatia. Tunataka kujua mahali hiyo fimbo ilipo mkuu. Kabla wengine wajipange kuiendea. Wale ni maskini.
Kabisa.
Bella na Yvonne hoe hae.
Hao ni maskini.
Alafu wanapigia Pastor Nancy maskini, mashine zimemlemea. Mama nimedini na yeye, nimemnyorosha familia yake yote.
Mm.
Sasa niko na msichana wake mkuu. Na wale wakuu wamepanga ile kafara lazima ifanyike.
Mm.
Tunahitaji hizo mioyo.
Lazima.
Waliingia life ila hakuna kitu walipata pale mkuu.
Mhm. Najua, niliona.
Wanajaribu kila mbinu waweze kupata hii fimbo mbele yetu. Ila tushagundua huyu Juma huyu malaya lazima atatii.
Hawawezi. Mm. Lazima.
Lazima tumuonyeshe sisi ndo kusema. Na hii chama hatubahatishi mkuu.
Lazima. Mm. Mm.
Huyu naye anafanya kazi yake ya kukufanya ufurahie mkuu.
Mm.
Unafaa ukae maisha mazuri mkuu. Maana tukipata hiyo fimbo tunaiharibu na tunaendelea kupata mali.
Lazima.
Na maisha yetu inainuka. Wanakutusi wanasema unavaa nguo ya 50, sijui unavaa nguo, wewe ni Queen Mother malaya. Mkuu pole wa kuita malaya. Mwanzo walifanya nikakuwa na hasira. Mwanzo mimi sio mtu wa kushindwa. Kama nimemdhibiti huyu mama huyu, yeye hao wengine kina nani?
Mm. Hakuna.
Hata huyo Joshua anaenda kuwadhibiti wote. Mpaka huyo Baraka, jua lijita Baraka malaya. Lazima watatii. Hiyo usaidizi wanatafuta kwa mafani maskini, hawana kitu. Mkuu, ona ile nyumba unakaa, millions of money. Na unasema unavaa nguo ya 50, wanakutusi.
Aje. Hawa watu wanafaa waangaliwe na jicho ingine.
Mm.
Lazima tuwaonyeshe mkuu.
Lazima.
Lazima watii.
Lazima wajue wewe ni malkia.
Umezoea kutusi OT, OT akufa. OT hawezi kufa mkuu. Ulisema nyota yangu iko kubwa mkuu.
Kabisa.
Nyota yangu iko juu mkuu. Wanatamani OT akufe.
Hauwezi ukakufa.
Ila nataka tunaanzia hapa mkuu.
Hmm.
Nenda niongee na hii simu, tupange.
Mm.
Nikuletee mambo ikuwa clear. Wewe enjoy kunywa kinywaji yako ikitaka ongezewa mkuu. Kila kitu. Wacha hata nikuongezee kinywaji mkuu.
Sawa.
Ujipe raha. Hii maisha ni kujipea raha.
Lazima.